Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Makonde ambaye aliwahi kufanya kazi ya umachinga, Makonde ambaye aliwahi kuzurura kupambana katika maeneo ya soko kuu la jijini Dar es Salaam, nazungumzia soko kuu la Kariakoo ambalo limeweza kuteketea kwa moto, amejitokeza na kuweza kuwafariji wenzake ambao pia wameweza kukutwa na janga hili la kuweza kupoteza mali zao zote. Nimeipata story, ningesema ni story kwa ajili ya mwana HAS-BILLION ili naye pia aweze kutambua Harmonize amefanya nini, ameahidi jambo gani, amesema atafanya lini. Vyote hivi ninavyo kwa ajili yako. Najua we ni sehemu ya HAS-BILLION. Kama bado hujaweza kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na alama pia kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, hebu tufanye hivi, then we are going to the story.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ninaomba kwanza nianze na picha ambayo Harmonize ameitumia na kuweza kuandika ujumbe mzito kwa ajili ya wale wote ambao kwa upande wao wameweza kuguswa na tatizo ambalo limeweza kujitokeza. Ameandika, Mwenyezi Mungu awape moyo wa subra na awape moyo wa uvumilivu wahanga wote waliopoteza mali zao kwa moto. Akaweka emoji ya kushukuru na akaiweka pia emoji ya masikitiko kuonesha kwamba amesikitishwa na kile ambacho kimeweza kujitokeza. I got the story, na nikasema hii story ni kwa ajili ya mwana HAS-BILLION. Hana budi kutambua kile ambacho kinaendelea kwa social media platforms na kuweza akukifanya kama sehemu ya maisha yake pia. Ujumbe mzito mwana HAS-BILLION ambao umeachwa na Harmonize kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ndio ujumbe ambao mimi pia nimeweza kupokea, nikasema sina budi kuusogeza kabisa mapema kabisa kwako ili uweze kutambua ni nini ambacho ameweza kukiandika. Harmonize ameweza kuweka hii picha ambayo imesindikizwa na maneno ambayo nimeyasoma kwa ajili yako, na then baadaye ikambidi pia aweze kuongezea caption ambayo inatupa ujumbe mzito kuhusiana na hii ajali ambayo imeweza kujitokeza mara baada ya yeye kuweza kupoteza mali zake zote alizokuwa nazo kipindi cha nyuma. Ameandika, originality ya Harmonize Konde Boy ni machinga kabisa, na Kariakoo imenilea na kunikuza. Kila ninayemuona pale Kariakoo ni kama ndugu yangu, na ndiyo maana mara kwa mara huwa narudigi kwa fariji na kupiga story na ndugu zangu. Kazi yake Mola haina makosa. Ila kiukweli nimeumizwa sana na hii ajali iliyotokea. Dua zangu zinanyi ndugu zangu, naamini hilo nalo litapita pia kwa uwezo tena wa Mwenyezi Mungu. Amen. Harmonize Konde Boy ni machinga kabisa. Originality ya Harmonize Konde Boy ni machinga kabisa, na Kariakoo imenilea na kunikuza. Kwa hiyo kila ninayemwona pale Kariakoo ni kama ndugu yangu kabisa. Ndiyo maana mara kwa mara huwa narudige kwa fariji na kupiga stori na ndugu zangu. Tambueni ya kwamba kazi yake Mola hainaga makosa. Na kiukweli kabisa nimeumizwa na hii hali ya ajali ya moto iliyotokea, na dua zangu zinanyi ndugu zangu, naamini hilo nalo litapita kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Amen. Mwana HAS-BILLION, huo ni ujumbe ambao umetangulizwa kwanza wakati unaanza na Harmonize kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kujumuika na wale ambao wameweza kupotelewa na vitu vyao. Kuna wale ambao zimeungua pesa zao pale ndani, Na the good news ni kwamba jana nilipata nafasi ya kuweza kupiga story na brother wangu ambaye ni sehemu ya wapambanaji pia ambao wamekuwa wakitafuta maisha kila inapoitwa leo kwa ajili ya kuendesha maisha yake na familia yake pia. Na ni moja kati ya watu ambao waliweza kunigusia mambo mengi sana sana kuliko vile ambavyo wewe unaweza ukawa unafikiria. Unajua ajali ya moto ambayo imejitokeza Kariakoo ni moja kati ya ajali ambazo unaweza ukazichukulia juu kwa juu kwa sababu huenda labda haijakugusa moja kwa moja, lakini ungalikuwa ni sehemu ya watu ambao wameguswa moja kwa moja na ile ajali, basi ni rahisi sana kwa upande wako pia pale unaposikia hii story ikipigwa, moyo lazima uwe unakupasuka, kwa sababu kuna watu ambao maisha yao yamerudi nyuma kwa zaidi ya hatua negative kadhaa, sio hatua 10 sijui 20, no, yamerudi nyuma kwa hatua negative kadhaa, wanaenda kwanza mwanzo kabisa kuweza kutafuta maisha. Na usiombee, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wametoka kuagiza mizigo yao kutokea nchi za ughaibuni, kutokea China, Japan na sehemu zingine kwa ajili ya kufanya mauzo, na meli zilikuwa tayari zinawasili bandarini, halafu walikuwa wameshatoka benki kuchukua mpunga, pesa zaidi ya milioni 10, zaidi ya milioni 20 kwa ajili ya kesho yake kwenda kuchukua ule mzigo ambao ulikuwa unatua bandarini kwa ajili ya kuweza kulipia. Sasa unaambiwa wakati moto unatokea, pesa zake zote zilikuwa ofisini, zaidi ya milioni 10 na mwingine zaidi ya milioni 28. Unaweza kuimagine kwa namna gani ambavyo huyo mtu ameumia. Ni mtu ambaye alikuwa anatamani hata kujitosa kwenye moto akachukua ile pesa, kwa sababu anajua kesho yake itakuwa ni pasua kichwa. Vyote hivyo vimeenda na maji. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kupiga naye story kuhusiana na namna ambavyo kwa upande wake pia ameumizwa, and it was like tulipiga exclusive interview, unfortunately tukawa tumefail kwa sababu ya sauti, tukawa tumekosa sauti, and I was wishing kuhakikisha kwamba ile pia inakuwa ni sehemu yenyewe wana HAS-BILLION kuweza kujumuika na kusikia ile story ambayo alikuwa ameisogeza kwa ajili yenu. It was a sad story, lakini pia a good story in one way or another, kwa sababu pia ungetoka na jambo la kujifunza. Of course, unajua kazi yangu ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita, na leo nimeamua kusogezea hii story kwa ajili ya Harmonize na watu wengine pia, ma celebrity wengi wamejitokeza na kuweza kuachia maoni yao. I guess umeshawapata wengine kupitia hapa ndani ya HBTV. Kama bado hujakuwa mwanafamilia HAS-BILLION, inaweza ikawa ndo chanzo kabisa cha wewe kukosa baadhi ya habari. Make sure kwamba unafanya hivi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yes, imani yangu ni kwamba umesha subscribe na umeshabonyeza alama kikengele, basi hapo hakuna story ambayo itakupita tena, ambayo nitakuwa nimeweka hewani masaa 24, utakuwa ni wa kwanza kabisa kuweza kuipokea kupitia notification ambayo itakuwa inajitokeza. Pole nyingi ziwafikie mama zangu ambao wamekuwa wakihangaika kutusomesha sisi watoto wao, na biashara zao zimeteketea, hawajui ni kwa namna gani ambavyo wataendelea kutulipia ada zetu za shule. Pole nyingi sana ziwafikie popote pale walipo, lakini pole nyingi ziwafikie pia baba zetu ambao wamekuwa wakitokwa na jasho kwa ajili ya kubeba mizigo pale Kariakoo, lakini pia kufanya biashara kwa kuendesha maduka yao pale. Wale wengine ambao wamekuwa wakiuza kupitia vitu vidogo vidogo pale na ambavyo vimeteketea pia, pole nyingi sana ziwafikie wao. Mimi kazi yangu itakuwa ni kugeuka kuwasogezea wana HAS-BILLION update kulingana na kile ambacho kitakuwa kimejitokeza, kwa sababu tumesikia ujumbe mzito kutoka kwa ambaye sasa hivi ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namzungumzia baba yetu pia Kassim Majaliwa, kaka yetu, kijana mwenzetu, lakini pia mdogo wetu kwa wale ambao tumemzidi umri. Amezungumza mambo mengi and I'm just here to make sure kwamba hakuna story ambayo inakupita. Mwanasbilioni, bye bye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.